Nino. We Nino. Nino. We Nino. Nino. We Nino. We Nino. Nino.
Asheli, naomba niambie umepaka nini?
Nino, sijapaka kitu chochote.
Hii sio mara ya kwanza kukutana na wewe. Naomba uniambie ukweli, umepaka nini?
Nino, naomba unisamehe sana. Siku zote nilizokuwa nakutana na wewe, nilikuwa naona kama vile sikuridhishi. Ndio maana nimeamua kutumia kitu cha Masai, kile kimzizi. Maana hukuwahi kunisifia hata siku moja.
Kwani nimekwambia nataka kulizishwa? Unilizisha umenioa wewe? Umenikosea sana Asheli. Wewe mwenyewe unafahamu. Nafanya hivi lakini kaka asijue. Haya, umeshanifanyia kitu kama hiki. Siwezi hata kutembea hapa. Narudije nyumbani? Afu isitoshe umenipa 2000 tu.
Naomba unisamehe sana Nino.
Niache.
Mama, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo. Habari za siku?
Salama, sio wenyewe.
Tunamshukuru Mungu tumerudi salama. Kiukweli mama, nina shauku kubwa sana. Hivi Laika nimemkuta kweli?
Laika ametoka.
Sawa. Ameelekea wapi mama?
Yaani hata sifahamu. Mwenyewe nimerudi hapa sikumkuta.
Basi sawa. Mimi naenda ila nitarudi kwa mwingine.
Haya sawa. Sasa baba unaniachaje?
Sawa, mambo ya maokoto.
Yeah. Baba, asumalizie tu hiyo. Hii baba. Masiara, mtu umetoka mjini. Hebu acha kunitia aibu bwana. Hii ni mle tu bwana. Haya, asante.
Haya, naenda wapi?
Karibu.
Mbulangu, nini hiki unafanya? Kweli kwa jinsi unavyoheshimika hapa kijijini unatoka porini na huyu? Hivi unajua kitendo unachokifanya ni kibaya sana kwenye jamii. Alafu isitoshe umevaa hiyo kofia. Unajua maana hiyo kofia ni nini?
Kikawaida mtu akivaa kofia kama hiyo ni mtu mwenye heshima zake. Ni mtu anayeweza kufundisha mema na mazuri. Kitu gani ambacho unafundisha jamii? Kweli polini Mbulango, polini. Polini. Alafu nisikilize na wewe. Huo ujinga wako unaofanya hapa kijijini, usifikiri kila mtu anafurahia. Sasa endelea na huo upumbavu wako. Alafu nije nikukute huko karibu na mdogo wangu, utakuja kunichukia. Alafu niwakumbushe kitu. Kila kitu utakachokifanya kwenye hii dunia, tambua kwamba kina hasara yake na faida yake. Wapuuzi wakubwa nyinyi.
Achana naye. Wivu tu unamsumbua.
Hata mi naona.
Anaifanya anajua kuhusu hii kofia. Anajua sana dini yule. Alafu nikwambie kitu like leo mfurahisha sana.
Kweli?
Chukua hii kanunue chochote unachokihitaji. Alafu pia una zawadi yako.
Kweli?
Kweli.
Basi poa.
Son, umefika jana tu lakini unakata mitaa sana. Vipi, ulikuwa wapi?
Ah, kaka, nilienda kumwangalia Laika. Maana toka nimefika jana sijafanikiwa kumuona.
Son, naomba unisikilize kwa umakini. Laika sio mwanamke sahihi tena kwenye maisha yako. Amekuwa chakula cha kijiji. Hivyo basi, sitaki kusikia tena habari mara sijui nilienda kwa Laika. Sio, unanielewa?
Kaka, mbona kama unanikosea sasa? Unasema Laika amekuwaje?
Nimesema sitaki kusikia habari za kuhusu Laika nikiwa kama kaka. Unanielewa?
Kaka, unajua nakuheshimu. Nakuheshimu kama kaka yangu. Usinivunjie heshima. Nimetoka mjini kwa sababu ya Laika. Yule ndio mwanamke wa ndoto zangu. Yule ndio mwanamke ambaye nampenda kaka. Usinivunjie heshima. Samahani. Tutakosana kaka yangu.
Nikiwa kama kaka, siwezi kuruhusu mdogo wangu awe na huyo mwanamke. Mwanamke kahaba.
Ehe, na wewe umetoka wapi sasa hivi?
Mama, mi nilienda hapo juu, kuna mchongo nilipata. Mi leo sina hela.
He? Kwa hiyo umeenda mikono mitupu, umeenda mikono mitupu. Hivyo kuna kwa bwege wewe. Mamako akufundisha nani? Mimi mamako sijawa hivyo.
Mama na wewe, kwani haujui kuna kukosa? Mungu mwenyewe ameweka kwamba kuna kukosa na kupata.
Unanifurahisha mwanangu. Yaani hapa unaleka swala la Mungu. Tuachane na hayo. Amekuja Soni hapa.
Soni amekuja. Amekuja na hela eh?
Kwa jinsi anavyoonekana, pesa pale ikosi. Ila wewe ndio utanijuza zaidi kwamba ana pesa au hana.
Nimefurahi mama. Hilo achana nalo, mimi nitamchuna mpaka atajuta.
Utamchuna mpaka atajuta. Wakati umetoka asubuhi unarudi saizi hapa unatamia.
Mama nawe, hujuagi hata mtu kukosa.
Umalaya usio na faida.
Mbona unanishangaa?
Nakushangaa kwa sababu unashangaza. Hivi Nino, hayo unayoyafanya hivi unapata faida gani?
Wewe na kuhusu nini?
Ni kweli hayanihusu. Na samahani kama nitakuwa naingilia maisha yako. Ila nilikuwa naomba tu nikushauri kitu kimoja, maana wewe ni kama mdogo wangu. Vitendo unavyovifanya hapa kijijini haviendani kabisa na jinsi ulivyo. Hebu badilika, kwa sababu kila siku unachokifanya kila siku hamna faida yote unayoipata zaidi ya kudhalilika. Hivi kwa hizo tabia zako unazoendelea nazo, imetokea katokea mchumba kwenye kijiji hiki, unategemea nani ambaye atakayemwelekeza kwako? Kwa sababu yani una tabia ambazo haziendani kabisa, yani jinsi ulivyo na tabia zako ni vitu viwili tofauti. Badilika, maana wewe ni msichana tu mzuri, uko vizuri, hauna shida yoyote. Hebu tulia basi nawe angalau upate kwako.
Kwani wewe uombe unakusaidia nini? Mimi naona una kazi ya kufanya. Kwa hiyo tafuta kazi ufanye, sio kufuatilia maisha yangu. Katika kitu sipendi ni kufuatiliwa na kupangiwa.
Nakuonea huruma sana mdogo wangu, na nampa pole sana kaka yako kujifanya kukuchunga muda wote, kukuangalia muda wote, kuwa makini na wewe, afu mwisho wa siku ndio umeshaharibikiwa. Poleni.
Laika, nilikumisi kweli.
Hata mimi pia nimekumisi.
Kweli. Nimerudi kwa ajili yako. Na kama itawezekana tuondoke wote.
Kweli? Nitafurahi.
Na mimi napenda muda wote uwe na furaha.
Laika, ukimaliza hapo uje kule tunapokutanaga. Ufanye haraka basi.
Laika, sijamuelewa yule jamaa. Amesema ukimaliza hapa uende mnapokutanaga. Ni sehemu gani ambapo mnakutana? Na yule ni nani?
Mpenzi, hata usiwe na wasiwasi. Hapa kijijini mimi nina utani na watu wengi. Yule ni rafiki yangu tu na ana masiala masiala, hata usijali kuhusu hilo.
La, amenishtua. Ila matani yao mimi bwana siyapendi bwana.
Usijali. Kwa hiyo niamini.
Mimi tena kwako. Nakuamini. Njoo hapa. Starehe.
Wewe Nino, umepata wapi ujasiri wa kuvaa nguo fupi namna hiyo?
Samahani kaka, hii nguo nilinunua muda mrefu na ilikuwa ndani imekaa bure, kwa hiyo leo nimeamua niivae.
Hivi wewe unatumia akili kweli? Unajua ni jinsi gani ninavyojitahidi kukulea kwenye maadili mazuri. Leo unatembea na nguo fupi namna hiyo? Ni unataka nionekane mimi kaka wa ovyo, si ndio? Tuachane na hiyo nguo. Mbona wachechemea?